TFF TV katika Jumatano nyingine nzuri kabisa tunakutana hapa. Mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo. Naam, na katika wiki hii kuna mambo mengi ambayo yameweza kujitokezea kupitia TFF TV, naweza kukusogezea na uweze kuona kile ambacho kimeweza kutokea katika maeneo mbalimbali ikihusiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Na kupitia kwenye TFF TV katika wiki hii ya leo, tuanzie kwenye timu ya taifa ya soka la ufukweni beach soccer, ambayo ilikuwa katika mashindano ya COSAFA pale Durban, Afrika Kusini, ambako ilifanikiwa kumaliza ikipata nafasi ya pili, na timu hiyo imeweza kurejea hapa nyumbani ikiwa na medali hizo za nafasi ya pili, kama ambavyo unaiona timu ikiwa inawasili hapa Tanzania ikitokea Afrika Kusini. Hongera sana kwa timu ya beach soccer. Lakini pia kulikuwa na mahojiano mafupi baada ya timu hiyo kuweza kufika hapa Tanzania.
Mashindano yalikuwa mazuri mazuri kwa maana yalikuwa yana mchanganyiko wa timu zenye experience na upcoming teams, kitu ambacho kilikuwa kinatupa wakati mgumu sana kama benchi la ufundi kuweza kuwa busy kila wakati kwa sababu ya kuweza kutafuta mbinu ya kuweza kucheza na kila timu ambayo ilikuja kwenye mashindano. Lakini yote kwa yote niseme tu niwashukuru wachezaji wangu, lakini niwashukuru Shirikisho la Mpira Tanzania TFF chini ya Rais Wallace Karia na Katibu wa Kidau kwa jitihada za dhati kabisa walizozifanya kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye mashindano haya ya COSAFA. Hakika niseme ni mashindano ambayo kwa namna moja au nyingine kwa upande wetu kama benchi la ufundi yameweza kutufanya tumekuwa bora zaidi, lakini pia kwa namna moja au nyingine kwa upande wa wachezaji wameweza kuwa wanafunzi bora zaidi, na niseme asilimia 80 au 85 timu yetu imezidi kuimarika na kuwa bora na kutengeneza taswira ya kuwa moja kati ya timu kubwa za beach soccer barani Afrika. Timu ambayo kiukweli imetupa maswali na imetuachia homework kubwa ni Mozambiki. Lakini niseme kwamba individually ukizungumza mchezaji mmoja mmoja Mozambiki unaona quality yao, lakini pia endurance yao. Hii yote ni kwa sababu Mozambiki wa mwezi wa 9 wametoka kushiriki World Cup ya beach soccer. Kwa hiyo utaangalia wao na sisi tuli break camp, tume train almost 3 weeks and then tunaelekea kwenye mashindano. Kwa hiyo utaangalia kuna vitu ambavyo kiukweli wenzetu wamejifunza vitu vingi kwenye World Cup, lazima tuwa respect, lakini pia na sisi kupitia wao tumezidi kujifunza na tumeimarika na tunachukua yale makosa ambayo tumeyafanya especially kwenye mchezo wetu wa mwisho ili tuweze kuwa bora zaidi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, tumerudi nyumbani. Wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi tuko kwenye hali nzuri kabisa, hakuna mgonjwa wala hakuna majeruhi ya aina yoyote. Kiujumla mashindano haya yalikuwa mazuri sana, mashindano mazuri, mashindano ambayo tumecheza na naweza kusema tumecheza kwa mafanikio makubwa, kwa sababu sisi tulikuwa wageni waalikwa. Ni mashindano ambayo tumeshiriki kwa mara ya kwanza, lakini tumeweza kucheza mpaka hatua ya fainali. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua nzuri sana kwetu sisi, ni experience nyingine mpya na kubwa zaidi kwa katika ramani ya soka la ufukweni kwa Tanzania, kwa sababu sisi ndio nchi pekee ambayo tulikuwa tunawakilisha ukanda wa Afrika Mashariki kama mgeni mwalikwa. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia shukrani za dhati ziende kwa shirikisho, Mheshimiwa Rais Karia pamoja na katibu na viongozi wengine ambao wamefanikisha swala hili kwa mapenzi yao ya dhati kabisa na kwa uzalendo wa hali ya juu. Wameweza kufanikisha sisi kushiriki ya mashindano. Kwa namna ambavyo tumeshiriki mashindano, tunaamini tumeiweka beach soccer, tumeiweka Tanzania kwenye ramani nzuri sana. Naamini kama tutaongeza jitihada kidogo, kwa maana ya sisi Watanzania wote, kwa sababu hii ni timu ya Watanzania pamoja na shirikisho, tutafika mbali zaidi inshallah.
Naam, tuondoke katika hilo la beach soccer, tuelekee katika jingine ambalo hili linatupeleka katika udhamini mwingine mkubwa ambao umesainiwa ndani ya wiki hii, ambako udhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC, kampuni ya GSM Group wenyewe wamesaini mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya bilioni 2.1 na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika ligi kuu ya NBC. Hebu tuangalie tukio zima, hafla nzima jinsi ilivyokuwa wakati wa kusaini mkataba huo, moja kati ya mikataba mingine minono katika ligi kuu ya NBC.
Na sisi kama GSM Group kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali chini ya mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wizara yetu ya michezo chini ya Mheshimiwa Bashungwa. Kienda mbali zaidi, michezo especially mpira wa miguu chini ya Rais Wallace Karia, lakini pia uongozi wake ambao tuko nao hapa. Furaha iliyotuleta mbele yetu ni hafla fupi ya kusaini mkataba utakaohusisha udhamini kutoka GSM Group kwenda kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mkataba huu ni mkataba wa kuunga mkono jitihada za serikali na wizara na federation yetu katika kuongeza sponsorship ambayo mwisho wa siku inaenda kunufaisha vilabu vya mpira nchini Tanzania. Wote tunafahamu umuhimu wa sponsorship kwenye mpira na tumekuwa tukifanya jitihada kubwa sana sisi kama GSM Group kuendelea kuunga mkono jitihada. Jitihada hizi sio tu kwenye soka, tunakwenda pia kusaidia michezo mingine mingi ikiwemo basketball kama mlivyokuwa mkiona hivi karibuni. Kuna mashindano ya Taifa Cup ambayo yalikuwa yanaendelea mkoani Dodoma, ambayo GSM iliweza pia kuongeza thamani ya udhamini kwenye mashindano haya. Lakini leo specifically tuko hapa kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mkataba huu ni mkataba wa co-sponsorship ambao wote tunafahamu Ligi Kuu inadhaminiwa na NBC, benki yetu, ambayo benki hiyo imekuwa mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya soka ya Tanzania Bara. Nasi kama GSM tuliona vilabu vyetu vinahitaji bado kuongezewa fedha kwa ajili ya kuwa imara zaidi. Niseme mpira wa sasa hauwezi kwenda mbele kama hakutakuwa kuna nguvu ya fedha ambayo inaenda kusupport vilabu hivyo, lakini pia kuunga mkono jitihada za vijana wadogo wenye vipaji ambao wanataka pia kujikimu kwenye maisha. So mkataba huu ni mkataba wa miaka miwili ambao leo utakwenda kusign na utakuwa na thamani ya Tanzania shilingi bilioni 2.1. Na mkataba huu utakwenda kuvinufaisha moja kwa moja vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ninavyosema, hakuna mpira bila fedha, na sisi tunaendelea kufungua milango ya watu wengine pia kuona umuhimu wa kusupport vilabu hivi. Tumeona challenges kubwa ambazo vilabu vinapata, especially kwenye usafiri, gharama zimekuwa kubwa, lakini pia quality ya wachezaji ambao wanahitaji kuja kwenye ligi yetu watahitaji huduma kubwa ambayo huduma hii haiwezi kuhudumiwa bila fedha. Kwa hiyo GSM Group iliona iko sababu ya kuendelea kuunga mkono michezo na sio kwa maneno bali kwa kuweka fedha. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana Tanzania Premier League Board, lakini niwashukuru sana Federation kwa kuwa ni uongozi ambao umekuwa imara, na kutokana na uimara huo sisi kama wadhamini tuliona ni sehemu salama kuwekeza kwenye udhamini wetu. Kusingekuwa kuna stability ya uongozi kupitia Federation na bodi ya ligi, tusingekuwa tuna sababu ya kuweka hata shilingi moja. Imani yetu inatuambia uongozi uliokuwa madarakani unafanya kazi kwa uweledi mkubwa na umekuwa ukiweka mbele maslahi ya maendeleo ya michezo. Nasi kama wadhamini tunaona hiyo ni sehemu salama ya kuweka fedha zetu kwa ajili ya kusupport vijana. Kwa hivyo nipongeze sana Federation, nipongeze sana pia bodi ya ligi, mmekuwa imara sana na mnafanya ligi yetu kuwa moja katika ligi ambayo yenye vivutio vikubwa barani Afrika. Pongezi sana. Lakini pia nitoe fursa hii kwa makampuni mengine, tuunge mkono michezo yetu Tanzania. Hatuwezi kuwa tuna national team bora kama hatutakuwa tuna vilabu ambavyo viko imara kifedha. Nitoe wito kwa makampuni, watu binafsi ambao watataka pia kuendelea kudhamini na kuongeza fedha kwenye ligi yetu. Mwisho wa siku fedha hizi zitakwenda kuwanufaisha vijana wetu ambao wamekosa ajira. Nichukue fursa hii kuwaalika wengi zaidi wadhamini na niwahakikishie kwamba imani yetu ni kubwa sana kwenye administration ambayo iko madarakani hivi sasa, na udhamini huo ambao makampuni mengine yatautoa utatimizwa kwa uweledi mkubwa kama mikataba mingine ambayo imeshaanza kufanywa kazi. Tumeona Azam wameweka mkataba mkubwa na bodi ya ligi na federation. Tumeona NBC wameweka fedha nyingi kwa ajili ya udhamini wa ligi kuu ambao mkataba huo pia uko na federation, na sisi pia tuliona iko sababu ya kuongeza thamani. Nimalizie tu kwa kusema jambo moja. Udhamini huu Hauna uhusiano wowote na mahusiano yetu na vilabu vingine. Tumeweza kudhamini club kama Young Africans, tumeweza kudhamini club kama Namungo, tumeweza kudhamini club kama Coastal Union, na sasa tunakwenda kuidhamini ligi kuu. Ni watoe shaka, hakuna uhusiano kati ya upangaji wa matokeo na udhamini huu. Udhamini huu umekuwa na faida kubwa sana, na sio tu hivyo, tuchukulie tu mfano mdogo wa kampuni kama Azam, Azam Media au Azam Group inadhamini kombe letu ambalo linaitwa Azam Federation Cup. Nafikiri wote tunalifahamu. Na wao ni main sponsor. Na on top of that kuna Azam FC ambayo inashiriki mashindano hayo hayo. Hakujawahi kuwa na conflict of interest kati ya udhamini wa Azam Federation Cup na tournament yenyewe ambayo Azam inashiriki. Kwa maana hiyo, niseme tena, tusirudishwe nyuma na umuhimu wa sponsorship kwenye michezo yetu. Tuendelee kuweka jitihada ya kupromote sponsors kuja kwenye mashindano yetu, na mwisho wa siku wanaokwenda kunufaika ni hawa vijana ambao wana vipaji na wamekosa ajira.
Rais wetu wa TFF Wallace Karia, tulipokuwa tunasaini mikataba iliyopita ya udhamini wa ligi, alisema tutaendelea kuitana kwa ajili ya kushuhudia kuongezeka kwa wadhamini mbalimbali kwenye ligi kuu yetu na ligi zingine. Kwa hiyo leo tumeitana tena, tunaendelea na kazi ile ambayo President Wallace Karia alisema ya kuingia mikataba na wadhamini katika kuboresha ligi yetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru GSM Group kwa kuamua kuwekeza katika ligi kuu ya Tanzania. Ligi zetu ikiongozwa na ligi kuu imeendelea kuwa ligi bora sana katika bara la Afrika. Na kutokana na ubora huo, ni matarajio yetu kwamba wadhamini mbalimbali watajitokeza kuendelea kuwekeza kudhamini ligi yetu. Na assurance yetu kubwa ni matumizi mazuri ya pesa hizi ambazo zinatolewa na wadhamini mbalimbali kwamba zinufaishe vilabu vyetu. Kwa hiyo hiyo assurance ipo pale pale. Tutatumia fedha hizi ambazo zinatolewa na wadhamini wetu kwa manufaa ya vilabu ambao ndio mdau mkubwa katika ligi yetu. Tunaingia leo mkataba na GSM Group, mkataba wa 2.1 billion. Ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Miaka mingi iliyopita katika ligi yetu, wale ambao ni mashuhuda, tuliona baadhi ya timu inakwenda kucheza mechi inalipiwa nauli na timu ambayo inakwenda kucheza nayo. Tulishuhudia baadhi ya timu zinapewa pesa, zinaambiwa mechi yako ya nyumbani utachezea hapa hapa Dar es Salaam, tutakulipia accommodation. Tuliona baadhi ya timu wachezaji wanakaa miaka 6, miezi 6, miezi 7, 8, wachezaji hawajalipwa mshahara. Rafiki yangu mmoja anaitwa Juma Mgunda alisema wakati huo, alisema timu yake mwezi mmoja wao una siku 90. Maanake hajawahi kulipwa mshahara katika siku 30 za mwezi, alikuwa analipa baada ya siku 90. Sina maana ya kumoffend Vice President, manake naye anatoka kwenye timu hiyo, lakini hizo ndo facts, huo ndo ukweli kwamba tulikotoka vilabu vyetu vilikuwa vinaendeshwa katika hali ngumu sana. Kwa hiyo tunapopata wadhamini ambao wanawekeza fedha zao kwenye ligi yetu ni jambo la kushukuru sana.
Na ni rai yangu kwamba hata wenzetu wengine wataacha kufanya mzaha na uwekezaji ambao unasaidia kukuza soka la Tanzania. Yapo mambo ambayo tunaweza tukaendelea kutaniana, lakini kwenye mambo ya msingi ni lazima kuyaunga mkono. TFF itaendelea kufanya kazi na wote ambao wanataka kuwekeza katika maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu, na tutafanya kazi hiyo kwa uwazi bila hofu, kwa sababu dhamira yetu ni kuendeleza mpira kwenye nchi yetu. Jambo ambalo GSM Group wanalifanya leo ni jambo la kuigwa, na katika familia ya mpira kama kuna watu wanafanya jambo la maendeleo, sisi wajibu wetu ni kuwaunga mkono. Kwa hiyo tuwaunge mkono wenzetu wa GSM kwa kazi, kwa investment ambayo wanaingia kwenye mpira. Nilikuwa namtania hapa engineer, namwambia tulipata sponsorship deal ya kwanza ya haki za matangazo kutoka kwa Azam mwaka 2012. Katika ukumbi ule, wakati tunasaini package ile ya kwanza ya Azam, ilikuwa full packed na waandishi, na 95% ya waandishi hawakuunga mkono mkataba ule. Waliokuwepo ni mashuhuda, na hoja yao ilikuwa kwamba pesa ile ambayo Azam wameingia mkataba na TFF ni pesa ndogo. Mimi nilikuwepo na Mwakalebela alikuwepo, na majibu yetu yalikuwa simple sana kwamba mbili inaanza na moja, ndogo kwa sababu ndo inaanza, hiyo kubwa inaanza na ndogo. Na tulisema kwamba katika historia ya mpira wa nchi yetu hatukuwahi kupata pesa za udhamini wa haki ya matangazo. Kwa hiyo tunaanza na hiki kidogo, hicho kikubwa ambacho kila mtu ana dream kitakuja. Hiyo ilikuwa mwaka 2012 hapa hapa Serena Hotel. Na leo sisi wote mashuhuda tumeona package kubwa ambayo Azam wamekuja nayo kuinvest kwenye mpira. Kwa hiyo leo tunaingia mkataba mnono na wenzetu wa GSM Group wa 2.1 billion shillings. Ni mkataba mkubwa, na nilikuwa namwambia mkurugenzi wa uwekezaji wa Azam wa GSM Group kwamba after 2 years utakuja na mikono yako umeweka nyuma, tuna negotiate mkataba mnono zaidi.
Kwetu sisi ni kitu kikubwa. Unaweza ukaona katika mpango mkakati kazi wa shirikisho la mpira wa miguu, unaweza ukaona kuna segment pale ya revenue generation, kwa maana ya kuongeza mapato aidha kutoka kwa wadhamini ama kwa viingilio vile vya mechi ama kutokana na sosi yoyote, lakini limradi kama bodi kwa kushirikiana na TFF, miongoni mwa priorities zetu ni kuona jinsi gani ambavyo kila siku tunavyoendelea basi kunakuwa na vyanzo vingi vya mapato. Na unaweza ukaona leo hii tumesaini mkataba Na GSM kama co-sponsor wa ligi kuu kwetu sisi ni kitu kikubwa. Kitu kikubwa kwa sababu gani? Kitu kikubwa kwa sababu kinakuja kupunguza gharama za uendeshaji za vilabu, gharama za uendeshaji za bodi ya ligi, lakini gharama za uendeshaji za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Mpira una gharama nyingi, mpira una gharama kubwa sana, na sisi sote ni mashuhuda. Huko nyuma tumekuwa na changamoto nyingi za timu kushindwa kufika kituoni kwa wakati. Ukifuatilia kanuni zile za ligi kuu au kanuni za ligi zetu zote tatu, kwa maana ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, kanuni zinasema kwamba timu zinatakiwa ziwe kituoni at least siku moja kabla. Lakini sisi sote ni mashuhuda, tume experience timu nyingi kabla ya uwezeshaji zinafika siku ya mchezo, zinaweza zikafika mchana, baadaye saa 10 wanaenda kucheza. Lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni kwa sababu mpaka jana yake timu ilikuwa haijui inasafiri vipi. Lakini pia sisi sote ni mashuhuda, kulikuwa na kesi nyingi huko siku za nyuma katika ile kamati ya sheria na za wachezaji kuhusiana na madai, wachezaji kulalamika, wachezaji kuvishtaki vilabu vyao kwamba wameshindwa kulipa mishahara kwa wakati. Lakini pia timu inasafiri, sisi sote ni mashuhuda, inafika kwenye hoteli inazuiwa kutoka mpaka waweze kulipa. Sasa haya yote ni gharama za uendeshaji. Hizi gharama za uendeshaji zinapunguzwaje? Gharama hizi za uendeshaji zinapunguzwa kwa kuwa na aina ya sponsorship za aina hii. Na uzuri karibu 70% ya pesa zote zinazopatikana zinakwenda kwa vilabu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani hili jambo la udhamini kwa vilabu, udhamini kwa shirikisho, udhamini kwa bodi ilivyokuwa ni jambo kubwa, kwa sababu linakuja kupunguza zile gharama za uendeshaji za kila siku za timu, za bodi na shirikisho la mpira wa miguu. Kwa hiyo niseme kwamba tutaendelea kuvutia makampuni ili yaweze kuja kutuunga mkono. Yanapokuja kutuunga mkono, tafsiri yake ni kwamba wanakuja kutupunguzia hizo gharama za uendeshaji.
Nini siri ya mafanikio ambayo tunayoona katika kuongezeka kwa wadhamini?
Siri ya mafanikio, wakati President Karia anaingia madarakani aliweza kufanya kazi kubwa. Kazi ya kwanza nafikiri aliyoifanya ni kuhakikisha kwamba kama shirikisho, kama bodi, kunakuwa na integrity ya hali ya juu, kwa maana ya wale wafanyakazi wake na watu wanaofanya nao kazi pia. Na ili sisi sote ni mashuhuda, lilipigania na ndio ulikuwa wimbo wake. Mwisho wa siku kunapokuwa na transparency, integrity ya taasisi inapokuwa ipo juu, good governance inapokuwepo, ndio vitu ambavyo makampuni wanashawishika kuja kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo tumevifanya, binafsi nimshukuru sana President Karia, ni kuweza kusimamia hayo mambo matatu ambayo nimeyazungumza: utawala bora, hizo integrity check kwa maana ya wafanyakazi, kwa maana ya shirikisho na watu ambao tunafanya nao kazi, lakini ule uwazi ambao kwa ujumla tangu ameingia President Karia umekuwa ni wa kiwango cha juu kabisa, na unaweza ukaona matunda yake sasa. Makampuni mengi yanakuja ili tuweze kufanya kazi ya mpira, na yanapokuja, kama nilivyosema, tafsiri yake ni kwamba tunakuja kuzipunguzia vilabu mizigo ya uendeshaji wa gharama zile za uendeshaji, lakini pia bodi ya ligi, lakini pia hata shirikisho la mpira wa miguu.
Wito gani mnatoa kwa vilabu hususan kuhakikisha kwamba wanaheshimu mikataba ambayo mnaingia na wadhamini?
Kitu kikubwa, wito wangu kwa vilabu kama mtendaji, cha kwanza ni kuheshimu yale yote ambayo yapo kwenye mkataba, kwa maana ya hizo obligations, lakini pia kuzingatia kanuni zetu ambazo ndio zinasimamia na kuendesha ligi zetu zote tatu, kwa maana ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Tumekuwa na mapungufu makubwa ya kuto kusoma, ya kuto kuzipitia kanuni tulizokuwa nazo. Kanuni zimepita katika kila eneo. Kuna kanuni inazungumzia mdhamini, kuna kanuni inazingia utaratibu wa mchezo, kuna kanuni inazungumzia udhibiti wa wachezaji, kuna kanuni inazungumzia viongozi, kuna kanuni inazungumzia marefa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambayo ni rai yangu kwa vilabu, kwa watendaji wenzangu, ni kuona sasa jinsi gani ambavyo tunakuwa na utamaduni wa kupitia kanuni zetu, jinsi gani ambavyo tunakuwa na utamaduni wa kupitia vile vipengele vya kimkataba ambavyo tunahusika navyo moja kwa moja, ili tusiweze Kuwa disappoint wadhamini hao wanaokuja kwenye mpira, makampuni hao wanaokuja kwenye mpira, ili tuweze kwenda nao sawa, ili wazidi kuongezeka, na wanapoongezeka ndio inakuwa neema kwetu sote, kwa vilabu, kwa bodi na shirikisho. Kwa hiyo kama mtendaji mkuu tutaendelea kusimamia hizo kanuni, tutaendelea kusimamia vipengele hivyo vya mikataba ambao vinahusiana na sisi, ili tuweze kuvutia wawekezaji zaidi waweze kuingia katika mpira.
Naam, hiyo ni hafla ya kutia saini mkataba wa udhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC kati ya TFF na GSM Group. Na tukitoka kwenye hilo tuangalie kozi mbalimbali ambazo zimeanza wiki hii. Kozi ya Diploma B CAF na Diploma C CAF na zenyewe pia zimeweza kufunguliwa, moja ikiwa Dar es Salaam ambayo ni Diploma C na ile ya Diploma B ikiwa pale Morogoro. Huu ni mwendelezo wa kozi mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunakuwa na makocha wengi zaidi wa mpira wa miguu. Naam, basi na hiyo ndio tamati ya TFF TV katika wiki hii, na kama ambavyo umeweza kuona katika yale ambayo nimeweza kukusogezea, umeweza kuona namna ambavyo timu ya taifa ya beach soccer ikirejea kutokea Afrika Kusini ambako ilimaliza katika nafasi ya pili katika mashindano ya COSAFA. Lakini pia vile vile nimeweza kukusogezea utiaji saini mkataba mwingine ambao ni udhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC kati ya TFF na GSM Group. Lakini pia vile vile nimekupitisha katika kozi ambazo zimeweza kufunguliwa katika wiki hii kwa maana ya CAF Diploma B ambayo inafanyika Morogoro pamoja na CAF Diploma C ambayo inafanyika Dar es Salaam. Basi hayo ndiyo katika wiki hii kwenye TFF TV. Mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo. Asante kwa Hakim Mikidadi ambaye ndio yuko nyuma ya kamera yetu, lakini pia asante kwa producer wa kipindi hiki Innocent Okama.